Za mambo kwema, hongereni kwanza.
Safi kabisa. Namshukuru Mungu. Asante.
Bwana, tunaona wananchi hamjawahi kuwa na jambo dogo. Kwa kuanza moja kwa moja, tuanzie kwenye uzi ambao mmekuja nao.
Sahihi. Hayo unaona uzi?
Ni kama wanayanga nyinyi huwaga mnakujaga na vitu vya kwenu tu.
Yani sisi tuko kivyetu vyetu yani. Ukiongea tunapiga kichwani. Ukiongea tunapiga kichwani. Kifurukuta tukiona bado unapumua tunagonga. Tunahakikisha unakosa pumzi.
Ni kwa nini jezi mpya? Na tumeshazoea kwamba timu inakuwaga na jezi moja tu, lakini nyinyi mmekuja na vitu tofauti kidogo.
Sasa jamani, unajua tatizo mnaishi kwa mazoea sana. Mnatakiwa muishi kwa uelewa. Au sisi Young Africans jinsi tulivyochagua kuishi, hatutaki mtu aweze kutuclassify na akawa yuko sahihi vile ambavyo sisi tuko. Yaani sisi tuko kivyetu vyetu. Unajua Young Africans ni timu ya watu ambao ni wa level ya hali ya kawaida sana. Sio ya matajiri wala sio ya maskini. Young Africans wote ni matajiri tena wa nafsi. Sio matajiri wa hela, ni matajiri wa nafsi. Umeelewa? Ndio maana ukisikia jambo fulani Young Africans utamsikia yupo. Haijalishi hilo jambo linakuwa limetokea katika mazingira yapi, magumu au mazuri, kwa tajiri kwa maskini, sisi tunakuwepo. Kwa hiyo sisi tumeamua kujiweka tofauti na wengine ili tusifanane na watu wengine.
Miongoni mwa kitu ambacho kinazua mjadala hivi sasa ni nyinyi kuja na jezi mpya ambazo wapo watu ambao wanalalamika kwamba mnaharibu biashara ya watu wengine. Hii kwako imekaje?
Tunaharibu biashara ya nani?
Ya wateja wenu ambao walichukua jezi zenu.
Watu na kama nani ambaye tumeharibu biashara yake? We.
Kwa sababu watu bado wana mzigo ambao wa zamani, na msemaji amesema ikikutana na jezi ambayo ipo dukani ina GSM na sio nia, basi hiyo jezi ni feki.
Wewe umemsikia anasema wapi?
Alizungumza jana kwenye interview kwamba bwana, moja ya kitu ambacho wamekuja nacho sasa hivi
Jamani, tumetengeneza ile jezi kwa ajili ya kudhibiti jezi feki. Jezi feki utakuta kwanza haina size. Kama ulishawahi kuikagua jezi feki. Jezi original inapokuja inakuwa na medium, large, nini kila size. Umeelewa? Lakini jezi feki pia mimi nimeziona nyingi. Inakuwa na mpasuo hapa. Kwenye hizi jezi zilizotolewa ina mpasuo hapa. Zilizotolewa hizi za kwanza, acha zilizotambulishwa jana. Umeelewa? Sasa sisi tumekuja na ile style kukomesha wale watengenezaji wa jezi feki. Wakatengeneze na hii kama wanaweza, waweke na nia.
Wabuni tena
Wabuni tena. Kuna jezi ilitolewa ina siku tatu haijatambulishwa imeshavuja. Watu wameingiza sokoni, wametoa jezi feki, mabaro yametembea mikoani, yanauzwa. Lile jezi bwana, kama hauna shepu, lile jezi haliwezi kukukaa. Hii jezi aina gani ile?
jezi mbaya,
Yani jezi ukiwa mnene halikai, ukiwa mwembamba halikai. Yani mimi sijui lile jezi anatakiwa avae mtu wa aina gani au mwenye shepu ya aina gani. Wao wenyewe hata wachezaji juzi uliona uwanjani, yani kama vile kavaa kunguto la unga mashineni, yani mimi silielewi elewi, wewe ulielewa ile jezi.
kwamba hata wachezaji walivaa jezi feki.
Feki sio kwamba feki tena, inawezekana feki ni nzuri, yani zinamfiti mtu kuliko hata hizi original.
Eliza
Hizi original hizi zenyewe hizi zenye ambaruti hizi. Hata avae mnene hazimtoi, avae mwembamba hazimtoi. Yani mimi nashindwa kuelewa anatakiwa avae mtu mwenye umbo la aina gani, au mnene sana, mwembamba sana, yani sijui, kwa sababu ukikutana naye anatembea linapepea hivi.
Linamwaga.
Linachanua.
Sasa Eliza, wapo watu wanasema kwamba pressure ya jezi ambazo zimezinduliwa na wekundu wa Msimbazi ndio inawafanya mnatapatapa. Na nukuu maneno ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wametoa jezi nzuri zinawafanya mnatapatapa, ndio maana kila mmetoa tena jezi nyingine.
Waambie sisi shida yetu sio jezi, shida yetu kuwagonga wao mara ya 7 mfululizo. Yeah.
Kwamba nyewe vita yenu sio vya jezi.
Sio jezi. Wao waendelee na jezi zao bora, sisi waje uwanjani watengeneze timu, waje mwezi wa 12 tuwagonge mara ya 7 mfululizo. Alafu waambie wale wanaokuwa wanadanganyana danganyana kwamba eti kuna miaka wamewahi kumfunga Yanga miaka 7 mfululizo, waulize kwamba eti miaka 7 Young Africans hajawafunga. Hiyo miaka 7 wao walikuwa wanashinda mfululizo? Alafu wakutajie ni lini Simba amewahi kumfunga Yanga nje ndani. Wakikutajia nitafute. Mimi nina hela yako ya soda. Alafu wakwambie huo mwaka ambao wao walikuwa wanapata matokeo kwamba Young Africans hajawahi kumfunga Simba miaka 7 mfululizo, waulize hiyo miaka 7 mfululizo Young Africans hajawahi kumfunga Simba, je, Simba alikuwa anapata matokeo tu?
Waulize, ukikuta zinafika hata 5 kwamba Simba kamfunga Yanga ndani ya miaka 7 ile, Simba kamfunga Yanga mara 5 mfululizo, njoo uniombe jezi nakupa. Alafu hii mpya iliyotoka ya jana hii nakupa.
Bwana. Hii ya nia. Sawa, hapo hapo umenigusa sehemu nzuri. Miongoni mwa kauli ambazo zilitambaa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya nyinyi kupata ushindi wa dabi iliyopita. Wapo watu wakasema kuna viongozi, kuna watu wakubwa wanashinikiza Simba ifungwe na Yanga.
Wao mbona wakumbuki kwamba ile mechi ya dabi waliokimbia mpaka tunaweka kwenye jezi walisepa tarehe 8, kiongozi mkubwa wa serikalini ndiye aliyeshinikiza wasifanye mazoezi hapa, kwa kuwa tu Kamara ana injury na baadhi ya wachezaji mabeki pale chini hawapo, wakajua kwamba tunaenda kwenye dabi, huyo kiongozi mkubwa ndo amezuia wasifanye mazoezi, wapate kisingizio kwamba Yanga wamewazuia wasifanye mazoezi. Wewe Simba anazuiliwa siku ile hapa kufanya mazoezi, uliona Yanga ndo alizuia au gari ya polisi ndo ilipita kati? Gari ya polisi, zile klipu zote zilizokuwa zinaonyeshwa kwamba Simba kazuiliwa kufanya mazoezi, gari ya polisi ndio ilikata pale mbele.
Wali
Sasa Yanga ndo alimtuma polisi kamzuia Simba.
Kwamba kuna ujanja ujanja.
Kiongozi wao ambaye ni shabiki wa Simba yuko serikalini.
Kumbe hizi mambo zipo ya kwamba kuna viongozi wa
Sasa waambie waache mdomo wa kusema kwamba viongozi wa serikalini wako sijui Yanga, wakati wao ndo wanabebwa. Kwani hawajapewa mchezaji Soa? Wamemnunua shingapi? Hadi nauli Soa akapewa kutoka Singida kuja Dar. Kwani wamemnunua shingapi yule?
Eliza. Kwamba kuna
Wakwambie wamemnunua shingapi? Nakupa jezi.
kwamba wamepewa bure hadi nauli.
Sasa hadi nauli Soa akapewa kutoka Singida kuja Dar.
Ndugu yangu.
Rushaina si yuko pale kwa mkopo. Sasa nitajie mchezaji waliomnunua.
Wakina Kante.
Nitajie mchezaji waliyemnunua.
Kante.
Rafiki yangu wewe unakwama wapi na wewe? Hauna maswali ya kuwauliza. Wale timu hawana. Wanajikanyaga kanyaga, timu ikifanya vibaya Ngungu Boy hafai, atupishe. Timu ikifanya vizuri Ngungu Boy anafaa. Wakati wanafanya usajili hawamshirikishi Ngungu Boy. Timu ikifungwa Ngungu Boy hafai. Wamwache baba wa watu. Gari yake mwenyewe huwa inashindikana kuwaka.
Wanamtesa.
Wanamtesa baba wa watu.
Kwa hiyo Eliza, unataka kuniambia kwamba hizi mambo zipo, kwamba kuna baadhi ya watu, kwa sababu ilivyofungwa ni kama iliwauma sana, mpaka mtu akadiriki kusema kwamba nyinyi mambo yenu mnapewa vitu hadharani, akatolea mfano wa kupewa hati ya kiwanja pale kwenye uwanja wa Benjamin, wakaenda mbali, kuna mawaziri hati ya kiwanja kile cha Jangwani ikatolewa kwenye uwanja wa Benjamin.
Tukapewa hati ya uwanja wa Benjamin. Yalikuwa ni makubaliano, kwani Samia hakusema tumwachie Fei aende atatuongezea eneo. Yale yalikuwa ni makubaliano. Hatukupewa bure bure hivi hivi. Yaani upewe bure bure tu we nani?
Kwamba nyinyi hampewi vitu bure.
Ah, wewe. Hamna vitu kama hivyo.
Eliza, tumalize kwa hili hapa. Mchezo huo wa leo wanasema wanakuja kupiga chuma 4 hapa kwa Mkapa.
Nani huyo?
Wao wakina Skudu Makudubela, yeye ndo yupo mstari wa mbele kuhakikishia.
Wao kina nani? Hakuwepo kule Angola.
Anasema alicheza dakika chache.
Yeye alitaka acheze dakika ngapi?
Lakini wewe unajua mpira, uzuri wewe ni mchambuzi mzuri sana kwenye mpira. Wewe ukiwatazama, unaona kuna uwezekano lolote la kutokea
Wale hawana uwezo wa kutufunga goli 4 nyumbani. Kama kwa Kikutua amekula chuma 3 na timu imecheza vibaya. Ingecheza vizuri wangekula ngapi? Ingecheza vizuri pale kwao pale Angola wangekufa ngapi? Kama tumecheza vibaya kwa mujibu wa maelezo ya wapinzani kwamba tumecheza vibaya, tungecheza vizuri pale Angola tulikuwa tunaondoka na goli ngapi?
zaidi ya chuma 4.
Basi
Kwa timu yenu nyewe iko imara.
nani sisi? Sisi timu yetu iko imara, yani ni sisi, yani sisi ile tunapoteza maboya. Uingie kwenye mfumo useme Yanga anacheza vibaya tukutane na wewe tukuweke.
Kumbe ni mtego.
Ule mtego ule. Alafu Romain Folz amekuja kufundisha makocha jinsi mpira unavyochezwa.
Mmewatega watu.
So unacheza na wachezaji na mchezaji mmoja utazani amezaliwa kwenye hiyo timu. Kapombe si ametumikia hapo miaka mingapi? Mpaka anapata injury wanakosa mbadala. Uongo.
Kweli.
Sasa kocha Romain Folz amekuja kuambia Edmund John ana uwezo wa kucheza na Pacome akakaa nje. Umeelewa? Offen Chikola ana uwezo wa kucheza na Max Nzengeli akakaa nje. Umeelewa? Wanapimana sasa. Ni kibugi hapa, dogo anakuja anakiwasha. Kwani kwenye mechi ya kule Angola haukuona Edmund John anaingia tachi ya kwanza, ya pili attempt. Tachi ya tatu, ya nne, ya tano goli. Uongo?
Kweli.
Alafu hao ni wachezaji wa timu ya taifa 2027 tuna host AFCON.
Kwa mna
Wote 2027 kikosi cha Taifa Stars kitatoka Young Africans.
2027
Kikosi chote cha ile michuano ya AFCON kinatoka Young Africans. Offen Chikola hapo, una Baka hapo, una Jobu, una Mudathiri, una Andabwile. Baba Andabwile huyu hamna kiungo mkabaji kama Andabwile.
mtaa pili watatoa watu ukiangalia
Nani? Nani yule nani Kagoma yule mkatakata yule si ndo amesababisha tumeshindwa kwenda nusu finali.
tena.
Kwa Kwani uongo?
Kutoka kwenye kumsifia
Amepambwa na Ally Kamwe, semaji anajua kuwapiga kweli, kampamba Yusufu Kagoma mchezaji kweli, kaingia kakata kala umeme katoka.
shughuli ikaisha.
Akatolewa. Sasa wewe hauna kiungo mkabaji pale katikati, unategemea nini?
Kama nyewe mliwaingiza watu maboya.
Chaka.
Eliza, mna tabia mbaya nyie.
Sisi tunakupokea jinsi unavyokuja. Ukija kikatili tunakupokea kikatili. Ukija kwa furaha tunakupokea kifuraha. Hivyo hivyo unavyokuja ndivyo tunavyokupokea.
Bwana, nikuache uendelee na shughuli nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.